Mwenyekiti wa vijana jina lake ni Atureni Joel, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh.
Haleluya. Amina. Basi roho ya Bwana i juu yako. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nami ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu
Hallelujah.
kupata neema ya kusimama siku hii ya leo kwenda kujifunza maneno ya Mungu. Amina. Ninaomba mama mwasisi uombe kwa ajili ya neno, na ninaomba dada Maria utanisomea vitabu.
Mbinguni palipoinuka. Ninalibariki jina lako katika siku hii ya leo ya wanawake. Ninasema asante kwa sababu Yesu umetuonyesha kuwa sisi ni wa thamani, na ndio maana ukatuita sisi ni jeshi kubwa. Ninakushukuru katika siku ya leo Bwana, nami ninamkabidhi mtumishi wako tu Baba, ukaweze kumtumia kama chombo chako, ukampake mafuta ya Roho Mtakatifu. Baba, mpake mafuta ya mabichi ili akalilete neno lako mbele zetu, nasi tuko tayari kulisikia neno lako. Mungu wangu, asante kwa heshima yako kubwa, umetuheshimisha wanawake. Tuendelee kutuongoza na kutusaidia ili tukajitambue Bwana kwamba sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuwa wahubiri. Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa ajili ya mtumishi wako tu. Mungu kamtumie kama chombo chako, pitisha moto wako ndani yake, katika ulimi wake Bwana, pitisha katika jina lako Yesu, pitisha kala moto ndani ya ulimi wake, pitisha kala moto ndani ya ulimi wake. Mungu wangu na Baba yangu, shuka katika madhabahu hii, shuka jema ukaseme nasi, sema nasi Bwana katika siku ya leo, nasi tuko tayari. Fungua masikio ya kila mmoja aweze kulisikia neno lako. Naenda kinyume na ibilisi, naenda kinyume na nguvu za giza, pepo wabaya wa maneno, pepo wabaya wa usingizi, ninamwangamiza katika saa na dakika hii. Tunahitaji kuwa macho na kulipokea neno lako. Asante Jehova kwa nafasi hii, asante kwa ajili ya mtumishi wako, ukamtumie kama chombo chako. Ninaamini utafanya hivyo, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuseme wote amina. Amina wanawake.
Basi ninaomba tuchukue Biblia. Tutasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 na Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Kichwa cha somo nimekipa moyo. Tunaenda kujifundisha kwa habari ya moyo. Msomaji, ninaomba usome Yeremia sura ya 17 mstari wa 9
Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua?
na Yeremia Mithali 4:23. Mithali 4:23.
Methali 4:23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen.
Amina, asante.
Somo nimesema tunaenda kujifunza kwa habari ya moyo. Mungu wakati wa kumuumba mwanadamu amemuumba katika viungo mbalimbali. Kuna macho, kuna masikio, kuna pua, kuna ulimi, kuna mdomo, kuna mikono, kuna moyo na miguu na vitu vingine. Lakini pamoja na uumbaji wa Mungu lilikuwa lipo kusudi maalum ya kila kiungo kwa ajili ya maisha ya kawaida tunayoishi na katika maisha ya katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kuzungumza kwa habari ya moyo. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Biblia inasema moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu na unagonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kuujua? Biblia inazungumza kwa habari ya moyo, ya kwamba moyo wa mwanadamu ni rahisi kudanganywa, ni mwepesi wa kudanganyika. Ndio maana anasema ni mdanganyifu, na anasema una ugonjwa wa kufisha. Huu moyo unaweza ukaua, huu moyo unaweza ukalaani kupitia vinywa vyetu, kupitia ndimi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya moyo. Na ukisoma katika kitabu cha Mithali, neno la Mungu linasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko vinakotoka chemichemi za uzima. Kila mmoja anajua chemichemi. Ninapozungumza kwa habari ya chemichemi, walioishi vijijini wanaelewa. Kwenye mito huwa kunakuwa na maji asili yanayotoka chini, na ndani katika chemichemi huwa yanatoka maji masafi, na haya maji huwa yanakuwa ni matamu. Kwenye chemichemi hakutoki maji matamu au machungu. Maji yanayotoka katika chemichemi ni maji yaliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu ametumia mfano kwa kiungo hiki ambacho ni moyo. Anasema linda sana moyo wako. Kulinda ni kutunza, kulinda ni kukichunga kitu kisipate matatizo. Mungu anasema tulinde sana mioyo, moyo wa mwanadamu. Kwa nini anasema tulinde moyo? Ukisoma katika Yeremia, Biblia inasema moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu, ni mwepesi, ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kufishwa, yani unafishwa, yani ndani yako kunaweza ukatoka hata mauti katika, yani maana ya kufisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Biblia inaposema tulinde moyo, moyo ni kiungo cha mwanadamu, kina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapotukumbusha kwa habari ya kulinda, maana yake moyo wa mwanadamu unatakiwa kuwa safi. Moyo wa mwanadamu ukiwa safi, Roho Mtakatifu huketi mahali palipo safi. Ndio maana neno la Mungu linatukumbusha kwa habari ya moyo. Hata katika maisha yetu ya wokovu tunayoishi, moyo wetu ukiwa ni mchafu, ni vigumu sana kulipokea hata neno la Mungu, kwa sababu moyo unakuwa ndani umejaa uchafu. Ndio maana Biblia inasema tulinde sana moyo kuliko chochote tunachoweza kukilinda. Kwa hiyo moyo ni kiungo ambacho ni muhimu sana kwako wewe ambaye umeokoka. Maana moyo wako ukiwa safi, neno la Mungu ni rahisi kuketi mahali hapo. Ni rahisi hata neno ukihubiriwa likawekwa likahifadhiwa na kutembea katika lile neno halisi. Ni rahisi mwanadamu kuishi maisha ya utakatifu ikiwa ataulinda moyo wake. Ila ni vigumu kwa Mkristo kuishi maisha ya utakatifu ikiwa moyo wake hajaulinda.
Ndani ya moyo wangu nikijawa na kiburi, nikijawa na hasira, nikiwa na kisasi na mtu nimemweka katika moyo, ni vigumu mimi kupokea, kwa sababu moyo wangu umejaza watu, moyo wangu una jambo ndani. Kwa kila kitu katika maisha yetu tunayoishi, yani muonekano wetu, tembea yetu, kila kitu kinaanzia wapi? Ndani ya moyo, ndipo kinatoka huku nje. Tunaelewana kanisa? Narudia, moyo wangu ukiwa ni mchafu, moyo wangu ukiwa na kisasi na mtu, mtu akinikwaza nikamweka moyoni, basi tarajia yule mtu ambaye nimemweka ndani ya moyo wangu sitanena mema juu yake, maana neno la Mungu halipo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza kwa habari ya moyo. Kitu chochote kinachotokea, hata ndimi zetu tunayonena, ulimi ni kiungo tu kimetawaliwa na mwili, lakini ili tutamke, mtu anapotamka yaliyo mema, anapotamka yaliyo na baraka, anapotamka yale ambayo yanampendeza Mungu, moyo wake ni safi. Neno la Mungu limo ndani ya moyo. Moyo ule umejaa neno, hakika ndiyo yanatoka katika kinywa chetu. Tunatenda. Matendo yote tunayoyatenda yanaanzia moyoni, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile tunachofanya, ni kama mtu anaenda kufanya uharibifu, anaenda kuzini, anaanza kuanzia wapi? Moyoni. Anakaa nalo moyoni, matokeo yake yanatokea mwilini. Mtu anapoenda kunena uongo kwa ajili ya jirani yake, au anataka kuondoa ukaribu wa watu kati ya mtu na mtu, agombanishe, anaanzia uongo ndani ya moyo. Nikienda kwa fulani nitasema 1 2 3, au mpendwa alizungumza jambo moja, lile jambo yeye analibadilisha. Ni kwa sababu ya nini? Ule moyo ndani yake hamna neno la Mungu, umejaa vitu vya kufisha, vitu vinavyoua, havijengi, ndivyo vinavyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninazungumza kwa habari ya moyo. Biblia inasema tulinde. Kulinda ni kutunza. Yaani sasa na mama anapokuwa amemzaa mtoto wake anakuwa makini naye. Hatamani kumuona mtoto akiwa mchafu, hatamani mtoto akipata tatizo lolote lile. Anamlinda, anamuhifadhi, atatamani kuona muda wote awe nadhifu. Neno la Mungu linatufundisha kwa habari ya moyo. Tunakumbushana. Biblia inasema linda sana moyo. Kulinda ni kuutunza moyo wako usijae hila. Kulinda ni kutunza moyo wako usijae vinavyofisha. Inatolea mfano kwa maana ya kuwa ndani ya moyo wa mwanadamu kuna chemichemi. Biblia imeelezea kwa mifano halisi kuwa linda moyo wako, maana ndiko zinakochoka chemichemi za mti wa uzima. Mti wa uzima ni Yesu Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiulinda moyo wako, chemichemi ya uzima ndani yako yatatoka yaliyo mema. Yesu atusaidie sana. Amina. Na hata ukiangalia Biblia inasema kwa habari ya huu moyo, tunapookoka Yesu anaibadilisha mioyo yetu. Tunabadilika pale tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linapokuwa ndani yetu, ni rahisi sisi kutembea kwenye zile sheria za Mungu, kutembea kwenye zile kanuni za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza tujiulize, tunajiulizaje kanisa? Ni namna gani Yesu alisema tuliweke neno la Mungu moyoni? Na kwa nini hakusema tuweke katika akili? Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, neno la Mungu kwa habari ya moyo limeandikwa mara nyingi sana. Kwa wasomaji wa Biblia wanajua. Kwa nini Mungu alisema tuweke neno la Mungu katika moyo na si katika akili? Kwa sababu moyo chanzo cha mambo yote yanayotokea katika mwili yanaanzia wapi? Moyoni, na si katika akili. Akili kazi yake inatekeleza yale ambayo moyo yameshaamua. Yaani kila jambo linalofanyika linaanzia wapi? Moyoni. Akili inapokea, inawajibika kufanya kile ambacho moyo tayari imeshaamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na matendo yetu ili yawe safi. Ukimwona mtu anakwambia yule ana matendo safi, yule anamwakilisha Kristo, maana yake huyu mtu ndani yake neno la Mungu liko. Na kama neno la Mungu liko kwa wingi ndani ya moyo wake, basi ni rahisi kutembea kwenye zile sheria za Mungu. Roho Mtakatifu atakuwa ndani yake. Atakapoenda kinyume, yule Roho Mtakatifu aliyeketi mahali ambapo ni safi atasema na wewe kwa ndani ya kuwa mwanangu, kitu unachofanya si sahihi. Huku unakoenda hapana, unapaswa kutembea hivi. Ndio maana unasikia ndani yako unapotaka kufanya jambo fulani, kuna sauti nyingine inasema na wewe fanya, nyingine inasema kwa wewe ndani, hiki kitu unachokifanya si sahihi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye anakaa kwenye moyo ulio msafi, na ndiye anayetuongoza kutembea katika ile kweli ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Ninazungumza kwa habari ya moyo. Vipo viungo Mungu aliviweka vingi. Hapa ninatamka, ninaongea kwa sababu ya ulimi. Ulimi kazi yake ni kutamka, ni kuongea. Na huu ulimi ni kiungo nacho Mungu alikiweka. Lakini huu ulimi wangu hauwezi kunena maneno yenye utukufu kama moyo wangu umefishwa, kama moyo wangu ni mchafu, umejaza vitu, umejaza hila. Huu ulimi unatumika kumtukuza Mungu. Huu ulimi unatumika kumtukuza Mungu. Yaani mwimbaji anaposimama anaimba, watu wanapokelewa. Anaanzia moyoni kupitia kinywa. Mungu alivyoumba wa ajabu, uumbaji wa Mungu ni wa ajabu sana. Katika ulimi mtu anaweza kaombea watu wakapokea uzima, mapepo yakatoka. Lakini je, mtu huyu anawezaje kunena yaliyo ya Mungu na mapepo yakatii? Ni kwa sababu yale yanayotoka moyoni ni lile neno lililo na nguvu. Nguvu ya Mungu iko moyoni na inatoka kwa nje kupitia kinywa chako. Unaiona nguvu. Kwa ukiona mtu ananena maneno yasiyofaa, maneno yanayokatisha tamaa, maneno yasiyojenga, maneno ambayo yanakusababisha wewe yasionyeshe kuwa wewe ni kielelezo au wewe ni mfasi wa Kristo, jua moyo wako ni mchafu. Neno la Mungu haliko mahali hapa. Yesu atuhurumie. Ukisoma katika Zaburi 119:11, ninaomba msomaji usome.
Zaburi 119:11.
Zaburi 119:11. Neno lako Bwana linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Amen.
Amin. Kitabu cha Zaburi ni kitabu cha mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi anamwambia Mungu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa nini Daudi alisema moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, nisije nikakutenda dhambi? Maana alijua moyo ni mdanganyifu. Alijua asipoweka neno la Mungu hawezi kutembea katika misingi ya Mungu. Alijua katika moyo wake kusipokuwa na neno la Mungu kamwe hawezi kumpendeza Mungu. Ndio maana alisema moyoni mwangu Mungu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ndivyo nasi watu wa Mungu wa leo tunavyopaswa kuwa. Tunapaswa kumwambia Mungu, mioyo yetu ijae neno lako. Maana hatuwezi kutembea kwenye neno la Mungu kama hatujaliweka ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama moyoni mwetu tumeweka watu. Hatuwezi kuweka neno la Mungu kama ndani ya mioyo yetu tumejaza chuki. Tunapaswa kumwomba Mungu aibadilishe mioyo yetu, aitengeneze mioyo yetu, aipondeponde mioyo yetu. Tunawezaje kumwambia Mungu aiponde mioyo yetu ili neno lake liwe ndani? Sisi tumeokoka, tuwa wakili wa Kristo. Hata mtu aliyoko nje ukimwambia wewe umeokoka, ndani yako aone matendo yanayokuonyesha kuwa wewe umeokoka. Ndani yako aone upendo. Ndani yako katika kinywa chako yatoke yale yaliyo safi, yanayojenga, yasiyokatisha tamaa. Kwa akili zetu wakati mwingine hatuwezi. Tunahitaji neema ya Kristo itubadilishe. Vile tulivyokiri siku ya kwanza wakati unaokoka, kila mmoja aliokoka kwa namna yake. Vile nilivyookolewa mimi sivyo alivyookolewa Kanyagatweni. Vile Mungu siku anamuokoa Maria sivyo alivyomuokoa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo pale tulipokiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anasema alitufanya kuwa upya. Jiulize, kwa nini makanisa mengi, watu wengi tunasema tumeokoka, lakini yale mambo ya zamani hayajaisha? Kwa nini? Tujiulize. Moyoni mwako unajua mpaka sasa umemjaza Kristo? Neno la Mungu liko ndani yako. Mbona uliyekaa naye unamwazia mabaya? Ukija kanisani unaonyesha upendo, ukitoka unanena yaliyo mabaya. Maana yake kama moyoni mwako limejaa neno la Mungu, hata kama mtu akikukwaza ni rahisi wewe kuachilia, kwa sababu yule wa ndani ambaye ni Roho Mtakatifu yuko ndani yetu atasema na wewe, mwanangu huyu amekukwaza, kemea ile roho iliyoko ndani yake, usimchukie yeye. Roho Mtakatifu atasema na wewe. Unapoenda kufungasha safari kwenda kunena uongo, unasema vibaya watumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu atakwambia kitu unachonena si sahihi. Utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie. Ninazungumza kwa habari ya moyo wa pendo.
Neno la Mungu linasema tulinde, tuilinde mioyo yetu, tuitunze kuliko kitu chochote. Maana ukiulinda moyo wako, ndani yako yanatoka yaliyo ya faraja tu. Wewe ni mtu wa kutia moyo. Ukiona hata mpendwa mwenzio ananena baya juu ya mwenzako, utamwambia hapana, neno la Mungu halisemi hivi. Lakini unawezaje kumwambia mtu hapana ikiwa ndani yako hamna neno? Ikiwa ndani yako Roho Mtakatifu hayupo akuongozi? Na Roho Mtakatifu anakaa kwenye moyo ulio safi, mahali palipo patakatifu, hapana makwazo, hapana uchafu. Ndani yako hakuna uongo, ndani yako hakuna masengenyo. Wakati mwingine watumishi wanahubiri, wanahubiri sana sana, na Mungu anapoleta neno huleta kwa makusudi. Neno la Mungu huwa haliji bure wapendwa. Neno la Mungu huwa linakuja kwa makusudi maalum. Tunahubiriwa, unaweza ukasema yani leo mchungaji amehubiri, kwa kweli leo nimepona. Lakini ile dhambi inayokuzinga kwa upesi ndani yako bado, kwa sababu moyo wako hujaruhusu Mungu atawale, hujaruhusu neno la Mungu likae kwa wingi. Tumekuwa wagumu. Wakati mwingine tunaingia kanisani kwa mazoea. Kwa nini tunaingia kwa mazoea? Anaweza akasimama mtumishi akahubiri na usimuelewe kwa sababu moyo wako ni mchafu. Wakati Mungu anashuka atasema na wale ambao tayari wameiandaa mioyo yao. Mioyo yao ni misafi, mioyo yao ni mitakatifu, mioyo yao haina hila. Mungu anashuka kusema nao. Utashangaa watu, unaona fulani anabadilika tu. Jiulize alifikaje pale? Yesu atuhurumie sana. Biblia inaposema ufalme wa Mungu wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoteka. Si kazi rahisi. Ni neno jepesi, lakini ndani yake ukilitafakari lina upana mkubwa sana. Hebu tumuombe Roho Mtakatifu. Muomba Mungu atubadilishe mioyo yetu, aiponde ponde, afinyange. Maana mioyo yetu tumeifanya ni migumu kama jiwe. Hata ukihubiriwa huelewi, husikii, unatoka. Unaingia kanisani kwa sababu ni desturi, wajue umeingia kanisani. Tunapoingia mahali hapa tunatakiwa kutoka jamani. Neno la Mungu likiwa ndani yetu, uongo, umbea, masengenyo, chuki na nguvu ya Mungu inaweza ikawa ndani yako, kwa sababu ndani ya moyo wako limejaa neno. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atasema na wewe. Kwa nini asiseme na wewe wakati ni uko safi? Moyo wako hauna mawaa. Neno la Mungu liko ndani. Ni matunda tu yanayotoka. Kama Biblia inavyosema ni chemichemi ya mti wa uzima. Ndani yako kutatoka maneno matamu. Ndani yako kutatoka maneno yenye kujenga, yenye kutia moyo. Hata kama mpendwa mwenzio akikosa, utajua kuna shida ndani yako. Utabeba mzigo juu yake, maana moyoni mwako limejaa neno la Mungu. Yesu atuhurumie kanisa. Ninazungumza kwa habari ya moyo. Yesu anasema linda, acha vyote. Anakuambia linda moyo, utunze, ukae safi. Ukikaa safi, Mungu atakutumia katika viwango vya tofauti. Ukikaa safi, ukiona huduma mwenzio anaanza, utamtia nguvu, utamuombea, utamtia moyo. Hautanena baya wala hutamnyoshea kidole.
Ndugu yako akikosa utamwambia ulipoenda sio. Neno la Mungu linasema tutembee hivi kama Wakristo. Maana sisi tu wawakili wa Kristo. Tumembeba Yesu, yuko mbele yetu, yuko nyuma yetu. Tunatembeaje? Jamii inayokuzunguka, moyoni mwako unaishije na watu ambao hawajaokoka? Je, wanaliona lile neno ndani ya moyo wako? Neno limekaa? Maana ukikaa hata mazingira, tunaishi na watu wa kila aina. Na wewe unaposema umeokoka na moyoni mwako limejaa neno la Mungu, unaweza ukakuta wamama, wanawake wengi tunapenda kukaa makundi makundi. Utakuta wamama wamejaa umbea, wanaongea mambo wa mataifa hao. Na wewe Mkristo, kwa sababu neno alipo, naenda unakaa kabisa tena unachangia na mada. Yesu wako unamweka wapi? Unaponena yule ambaye hajaokoka anajua kabisa huyu naye ameokoka nini, si ndio mwenzetu anatuhubiria habari ya wokovu. Hakuna. Umemdhalilisha Yesu wako kwa sababu neno ndani yako haliko. Lingekuwepo neno ungejikaa mbali, ungewaambia Mungu hapendi, ungesoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Namtolea mfano mwanamke mmoja ambaye aliolewa na mwanaume katili sana. Ni nani wa mama? Wanawake tunasema ni jeshi kubwa. Ni kweli ni jeshi kubwa. Ni mwanamke gani kwenye Biblia inazungumza kwa habari aliyeolewa na mwanaume mkali katili? Wa mama tunasoma Biblia. Abigaili. Abigaili alifanyaje? Amina, Mungu akubariki. Tunakumbushia au ninatolea mfano kwa habari ya mtumishi wa Mungu Abigaili. Sijatoka kwenye pointi yangu, pointi yangu ni habari ya moyo. Ninazungumza ni namna gani huyu mwanamke alivyokuwa amesimama na Mungu. Alikuwa ni mwanamke mnyenyekevu aliyejishusha. Ogopa sana kuwa na mwanaume anaye ana mababe, ni mkali katili. Neno la Mungu linasema huyu Abigaili alikuwa ni mwanamke aliyeshuka mbele za Mungu. Alimwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alimwomba Mungu mpaka akafata wale watu ambao walitaka kuangamiza. Akaenda kuomba msamaha kwa ajili ya mume wake. Je, ndani yake kungekuwa na neno la Mungu angepata huo moyo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wamama, Bwana Yesu atusaidie. Ukisoma katika Zaburi 68 anasema hivi, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Hivi kweli tunaweza tukasimama tukatangaza habari njema ikiwa mioyo yetu ni michafu, ikiwa neno la Mungu halipo ndani yetu? Hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapaswa kusimama. Kwa akili zetu wenyewe hatuwezi. Tunahitaji neema ya Mungu iwe juu yetu. Tukubali, tushuke mbele za Mungu. Aiponde ponde mioyo yetu, aibadilishe mioyo yetu, aiondoe hiyo mioyo iliyo migumu, mioyo ambayo tumeifanya kuwa ya jiwe, ili tuweze kusimama katika nafasi zetu. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Basi mimi nimefikia tamati, ninakaribisha maswali. Kanisa, ni muda wa maswali, tunajifunza, tupo darasani. Kama kuna sehemu hujaelewa, tupo wanafunzi wengi, walimu wako wengi, tutasaidiana. Kama kuna sehemu hujaelewa, kuna sehemu inakutatiza, kuhani wa madhabahu yupo, wapo wamama jeshi kubwa hapa, watatusaidia kujibu. Karibuni kwa maswali.
Bwana Yesu asifiwe. Asante mwenyekiti wa vijana kwa somo zuri, Mungu akubariki.
Amina.
Kwa hapo nilichojifunza ni kwamba kumbe moyo wangu mimi ni kiwanda ambacho kinaweza kikazalisha uchafu au usafi. Kwa hiyo hapo nilikuwa naomba kuuliza kwamba moyoni mwangu mimi kuna kitu nimewaza, sio kizuri, ni kibaya. Lakini katika kuwaza huku nikikitafakari sijakitamka, au ni neno baya bado nalitafakari moyoni mwangu sijalitamka, lakini ni neno baya. Wakati nalitafakari nikakumbuka ili neno sistahili kulitamka kwa sababu ni baya, nikaacha kulitamka, lakini nimeshaliwaza ndani ya moyo wangu. Je, nakuwa niko kwenye mstari au nakuwa nimeshafanya dhambi kwa sababu nimeshawaza ndani ya moyo wangu lakini bado sijalitamka?
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi anauliza, ndani ya moyo wake anawaza lililo baya, na kabla ya kulinena lililo baya ndani yako ukaona si sawa, ukaliacha. Je, ni dhambi? Si ndio?
Ndio.
Karibu wanafunzi, tupo darasani tunajifunza. Nitanyanyua mwanamke yoyote. Kwa hiyo ninahitaji kuonyesha, muonyeshe ushirikiano. Ni Sunday school tunajifunza, na Biblia inasema sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo msiniangushe wanawake. Happy Dismas, ninaomba unisaidie. Anasema anawaza yaliyo mabaya ila hajalitenda, akasikia kuwa si sawa. Je, ni dhambi au sio dhambi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninajaribu, mimi kwangu ninaona ni dhambi kwa sababu ni moyo tayari umeshawaza.
Amina. Mwingine ninamwomba mwenye kuongeza, mwenye kuongeza. Tupo darasani tunajifunza. Kama kuna mtu anajibu anaweza kanyosha mkono. Mwingine nitaje. Mama Endana, naomba unisaidie.
Ni dhambi, kwa maana moyo umeshawaza. Bwana Yesu asifiwe. Cha kufanya, mwambie Mungu, omba alifute moyoni mwako. Omba msamaha na umwambie Mungu alifute moyoni mwako. Amina.
Amina. Wanawake kweli ni jeshi kubwa. Mwanafunzi, umekubaliana? Umeelewa? Biblia inasema ni dhambi. Lolote unaloliwaza moyoni mwako lisilostahili, lililo kinyume na Mungu ni dhambi. Na anayesema ndani yako inamaanisha ni Roho Mtakatifu, napaswa kupiga sala ya toba kumwambia Mungu hiki sicho. Ndio maana wakati mwingine tunapowaza kufanya mambo yasiyofaa, yupo ndani yetu anayesema nasi. Kwa yule anayesema nasi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni dhambi, unapaswa kutubu na kumwambia Mungu nisaidie niendelee kusimama. Mwingine mwenye swali ninakaribisha. Tupo darasani tunajifunza.
Karibu Kanyaga Twende, ninaomba Kanyaga Twende mic apewe. Baada ya Kanyaga Twende atapewa mtumishi wa Mungu Xavier.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Mwalimu, asante sana kwa somo nzuri.
Amina.
Kwenye Zaburi hii 119 imesema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikatenda dhambi. Ni vizuri sana. Lakini kuna sehemu ambayo kumeandikwa kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Hasa huwa hicho kitu najiuliza kwamba tuwe na hasira halafu tusitende dhambi. Na naamini hilo jambo kwa kila mwanadamu analo. Yaani mtu akimkwaza tu lazima awe na hasira. Lakini inasema kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Naomba nisaidiwe hilo eneo kwamba ni hasira gani kwamba uwe nayo ili usitende dhambi. Amina.
Amina. Wamama, karibu. Kuna mtumishi wa Mungu anataka kujibu. Fausta anataka kujibu, apelekewe mic. Biblia inasema msiwe na hasira. Je, hasira ni dhambi au ninapaswa niwe na hasira namna gani ambayo sio dhambi?
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hasira, hasira ni lazima kwa sababu unaweza ukakutana na mambo yakakutia hasira. Ni kweli, ni sahihi kabisa. Lakini unakuwa nayo lakini huwezi kutenda dhambi. Kwa mfano, kuna mtu amekukwaza, huwezi kupigana naye, huwezi kujibishana naye. Kwa hiyo pale ni hekima ya kimungu ndani yako inatakiwa ihusike kwamba hapa nikae kimya au niondoke ili eneo ili kusudi nisifanyeje? Nisitende dhambi. Kutenda dhambi ni naweza nikapigana naye au kanikwaza sana, kaniambia neno baya nikamjibu kwa hasira. Kwa hiyo ile ndo kutenda dhambi. Kwa hiyo inabidi uiepuke ile hasira au uiepuke dhambi, lakini kwa ajili ya kuituliza pia hasira yako. Nimejaribu.
Amina. Mama watu, ninaomba utusaidie kujibu, mwenyekiti wa mama. Tupo darasani tunajifunza. Yoyote nitakayemuona nitamuita. Tupo darasani tunajifunza, lakini pia tuna kuhani wa madhabahu, yeye ndiye atakayemaliza.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alichokizungumza mjumbe wa kwanza. Mtu anaweza akakukwaza ukawa na hasira kweli, na ili kwamba uhepuke kile kitu, ili usifanye dhambi, inatakiwa tu uachane naye, uondoke, ili usijibizane naye. Unapoendelea kujibizana naye, au unaweza kumjibu kwa hasira, unaweza ngumi hapo hapo zikaanzia hapo hapo. Kwa hiyo kweli unaweza hivi, nifanyeje? Nimjibu au nifanyeje? Lakini pale Roho Mtakatifu anavyokuongoza anakwambia muache, kaa kimya, unaondoka. Hapo umeepuka dhambi. Na mimi hapo nimejaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kuna mama anataka kuongeza.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunatakiwa kutambua kwamba kwanza hasira ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hasira ni nini? Ni dhambi. Kwa hiyo hasira inapokutuma kwamba ufanye kitu fulani, unatakiwa kujiepusha kulitimiza lile neno ambalo limejaa ndani mwako ukaweza kumfanyia mwenzako. Lazima labda amekutukana au amekupiga, hutakiwi kumrudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi, hasira ni dhambi. Kila mwenye hasira anatenda dhambi, kwa sababu hasira ndio inakupeleka kufanya mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira ndio inakupelekea kumtukana mtu, hasira ndio inaendelea kumweza kumshambulia mwenzako. Kwa hiyo hasira haitendi haki. Yaani ile hasira kule kumfanya tendo lile, ina maana limetoka kwenye hasira, hasira tena imeenda kufanya nini? Kufanya dhambi nyingine ya pili. Yanakuwa ni dhambi mbili zimebebana. Hasira ni dhambi, na kwenda kulitimiza lile ambalo hasira inakuagiza, tujue kwamba ni dhambi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Hasira ni mbaya sana. Hasira ni dhambi.
hata kabla hujalitenda lile kusudio ambalo umelikusudia kulifanya. Mungu atusaidie sana. Amina.
Kuna mwingine atakuja kumaliza mchungaji. Tunaendelea. Exavel. Majibu yanayotoka Biblia inasema, wengi walimu wanasema ukiwa na hasira ni dhambi, kwa sababu hasira inakufanya uwaze yaliyo mabaya. Lakini pia kuna andiko linasema usiwe na hasira mtu, yani hasira yako isifike asubuhi mpaka jioni, ndipo anatenda dhambi. Biblia inasema jua lisichwe ukawa na neno na huyo mtu. Kwa hiyo inamaanisha wakati mwingine unaweza kusema hasira ni dhambi, wakati mwingine sio dhambi, lakini ni dhambi kama itafika asubuhi mpaka jioni bado una neno na lile mtu. Lakini yupo mchungaji atatujibu kwa ufasaha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nishukuru kwa somo zuri, lakini naomba niwe na swali kidogo. Kwa mujibu wa Biblia imesema kwamba linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana humo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Na Biblia pia imesema Yeremia kwamba moyo huwa muda kuliko vitu vyote. Sasa naomba niulize swali kwa kusoma kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 26, tasoma mstari wa 31 na 33. Sema, ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Mstari wa 33, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa nawe. Naomba nirudie mstari ule wa 33. Anasema, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa nawe. Swali langu nasema, je, maneno haya aliyoyasema Petro yalikuwa yanatoka moyoni au yalikuwa yanatoka kinywani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wa mama. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Mtumishi anauliza kwa habari ya mstari ule wa 33, anasema Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili swali kwangu naomba niwakaribishe wanawake wengine. Manake tupo darasani tunajifunza, lakini mwisho wa yote basi mchungaji atamaliza. Kuna yoyote anayeweza kulijibu? Anasema haya maneno aliyozungumza Petro yalikuwa yanatoka moyoni au kinywani? Ninaomba Hepi unisaidie kujibu. Simama na utuelezee ili watu tuelewe vizuri zaidi. Tupo darasani tunajifunza.
Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kujibu maneno haya ambayo Petro alikuwa aliyajibu, aliyatoa moyoni.
Muuliza swali, umeridhika au bado? Kuna mwingine anayeongeza? Karibu. Tupo darasani tunajifunza, lakini mwisho wa yote atatoa majibu mchungaji kutuweka sawa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza kujibu kwamba maneno haya Petro yalitoka kinywani tu, kwa sababu baada ya kuwa alizungumza hayo, Yesu alimwambia maneno haya yafuatayo kwenye andiko hili hili kwamba Maana Petro alisema kwamba, Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yaani hapo alijifanya kwamba yeye ni mwaminifu sana, hatomchukia Yesu na wala hatofanya nini. Lakini Yesu alikuwa ameshayaona wazi kwamba haya umeyatamka tu, lakini moyoni mwako naamini kwamba utanikana tu. Alikuwa ameshamuona. Yatoka kwenye maneno yake tu kwamba yanaonekane kwamba anampenda sana Yesu. Ndipo Yesu akamwambia kwamba amini na kuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwikwa jogoo utanikana mara tatu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ninaamini kwamba yangekuwa ni maneno ambayo yametoka moyoni, maana kile kinachotoka moyoni ni kitakatifu. Lakini kwa kuwa Yesu nani Petro alijitamkia tu, lakini alikuwa na hofu tu, kwa sababu Yesu alimuona wazi kwamba wewe hayo uliyosema sio ya kweli, kwa sababu baada ya majogoo tu kuwika, wewe ukiona watu wanaokuja kwa ajili yangu lazima utanikataa kwamba Yesu sio wangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndipo Yesu alivyomwambia hivyo kwamba haya umeyatamka tu lakini si kweli. Mimi naamini kwamba kama tulivyofundishwa, kitokacho moyoni huwa ni kitakatifu. Lakini haya maneno ya Petro hayakuwa matakatifu kwa sababu baadaye alimkana Yesu. Amen.
Karibu Xavier, bado ana swali, sijui sasa amelizika au bado.
Uelewa wangu ni mdogo, nahitaji msaada zaidi.
Amina, karibu.
Biblia inasema kwamba baada ya hapo alimkana, lakini ukirudi Biblia hiyo hiyo imesema hivi, Petro baada ya kuona purukushani zimekuja alichukua upanga akamkata sikio mmoja wa wale watu, kuonyesha kwamba alimaanisha kwamba kile alichokisema moyoni anataka kukionyesha hadharani, na alimkata sikio. Sasa hebu nisaidie, ina maana mpaka anamkata sikio, moyo wake ulikuwa na hali ya namna gani katika hali ya maumivu juu ya Yesu?
Haleluya. Bwana akubariki sana mwenyekiti wa vijana. Mshangilie Yehova kwa ajili ya neno la Mungu siku hii ya leo. Naomba niseme machache. Mwanadamu ni roho. Mwanadamu anayo nafsi na anaishi katika mwili huu. Nafsi imegawanyika katika sehemu nne. Ndani ya nafsi kuna moyo. Ndani ya nafsi kuna akili. Ndani ya nafsi kuna hisia. Sema hisia zangu kwenye nafsi. Amen. Ndani ya nafsi kuna utashi, nataka, nataka, nitafanya, itakuwa. Kwa hiyo mambo manne: moyo, akili, hisia, utashi. Vitu hivi vinne vinafanya nafsi. Kazi kubwa ya moyo ni kuweka kumbukumbu, ni kutunza mambo yote yanayotokea katika maisha ya mtu. Kwa hivyo Biblia inaposema moyoni mwangu nimeliweka neno langu, ni kwa sababu kazi ya moyo ni kufanyaje? Ni kutunza. Haleluya. Usije ukasahau hilo. Sio kazi ya akili.
Kazi ya akili ni kupokea maarifa na kutoa maarifa. Lakini kila inapoyapokea maarifa inayaweka kwenye moyo. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho utasema kimetoka akilini mwa mtu na asili yake sio moyoni. Kwa kitu chochote, haleluya. Hebu rudia Yeremia 17:9. Usisahau hili. Kitu chochote kinachotamkwa na mwanadamu kimetoka katika moyo wake. Biblia inasema moyo huwa. Umewahi kufikiria maana ya neno hilo? Moyo huwa mdanganyifu. Yaani akili ya mtu haiwezi ikampoteza mtu, kwa sababu haijui lolote, haitunzi chochote. Moyo huwa mdanganyifu kwa sababu wenyewe ndio una kila kitu, umetunza kila kitu. Kilicho kibaya moyo unaweza ukasema sio kibaya. Kiliko chema moyo unaweza ukasema hiki sio chema. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Linaposema likae kwa wingi ndani yenu, sio kwenye akili, ni kwenye moyo. Haleluya. Bwana alipomwambia Yoshua kitabu hiki cha Torati alisema kisitoke, kisitoke. Aha. Ni kwamba kila kinachotoka kinywani kimetunzwa katika moyo. Oh, haleluya. Unaweza ukaweka mambo mabaya ama mambo mema moyoni. Ukiweka mabaya yatatoka mabaya, kama ni mema yatatoka mema. Moyo ni chemichemi. Chemichemi kama ni ya maji haiwezi ikatoa maji machungu na maji matamu kwa wakati mmoja. No, aidha itatoa machungu ama itatoa matamu. Usisahau moyo ni chemichemi. Naomba niulize swali. Je, unafahamu ya kwamba Mungu ana hasira? Sasa kwa nini wewe usiwe na hasira? Kwa hivyo huwezi kusema tu hasira ni dhambi. Hasira sio dhambi. Na leo mimi hata hivi sasa hivi nina hasira. Kuna watu wanaanza kupigwa huko. Yaani hata sasa toka nilivyoingia hapa. Ndio maana unaweza kusimama mbele ya mtu akakimbia. Kwa sababu moyo wangu una hasira. Na sura yangu inakuwa kama ya simba. Na hata sasa iko hivyo. Waefeso 5 mstari wa 6. Waweza kusoma hapo? Biblia inasema
Efeso 5:6, neno la Mungu inasema, mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi.
kumbe Mungu ana hasira. Sasa kwa nini kama wewe ni mtoto wa Mungu usifanane na Mungu baba yako? Ni unakuwa na hasira juu ya nini? That's the issue. That is the only differentiation. Una hasira juu ya nini?
Je, hupatwa na hasira unapoona watu wakitenda dhambi? Je, hupatwa na hasira unapoona kuzimu inawachukua watu wakiwa hai? Hasira yako ni nini? Haleluya. Na leo nina hasira kwa sababu kuzimu ilituma majini yamemchukua Edson. Kwa hivi nitakwenda kokote walipo. Hiyo ndo hasira nilio nayo. Kwa hiyo hiyo jua litakuchwa. Biblia inasema jua lisichwe. Sasa hiyo hasira haitaondoka na sitakuwa nimetenda dhambi. Haleluya. Kama kuna wakati, kuna muda ambao ile hasira inaweza kuzaa dhambi. Biblia inasema yakipita masaa 12, yakipita masaa 12, ile hasira itaenda kuketi katika moyo wako. Ndio maana yake jua lisichwe, masaa 12 yasipite, kwa sababu baada ya hapo jambo lililo ovu litaenda moyoni na moyo utatunza. Na moyo ukitunza, baada ya hapo unaweza ukalipiza kisasi. Unaweza ukakuamuru sasa ufanye jambo baya. Kwa hiyo kuna wakati, kuna muda ambao ukipita huo, lile lililo baya litatunzwa katika moyo wako, na likitunzwa katika moyo wako litaleta uharibifu, litaleta mauaji, litaleta kisasi. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Nani sijui ananielewa? Kwa hivi uwe na hasira ikiwa unaona watu wanaangamia. Hiyo inaitwa hasira ya Mungu juu ya watendao maovu. Haleluya. Lakini hatujaruhusiwa hasira tofauti na hasira juu ya mambo ambayo sio mapenzi ya Mungu. Biblia haisemi umchukie mke wako lakini jua lisichwe. Haina maana hiyo. Ama umchukie mume wako lakini jua lisichwe. Biblia haitoi nafasi kwenda kinyume na neno la Mungu. Kumbuka hilo. Na ikiwa utafanya hivyo kabla ya masaa hayo 12, kabla ya jambo hilo kwenda kutunzwa kwenye moyo, tubu. Fanyaje? Tubu. Kwa sababu likienda kwenye moyo, likianza kutunzwa, utasahau. Utafanyaje? Utasahau. Na hautaliombea msamaha, na dhambi hiyo hutaikumbuka. Itadumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni jeshi. Wanawake gani? Wanawake gani ndio jeshi? Wewe kama unatangaza neno, nyosha, ndio utakuwa jeshi, nyosha. Maana mnalukaga tu. Wanawake! Mbona mnaluka maneno pale? Mbona mnaluka maandiko? Haya, tusome ili muendelee sasa. Ili tulione jeshi tu. Tuendelea kuliona jeshi. 68 mstari wa ngapi we? Wa 9 au wa 10? Zaburi 68. Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema, Zaburi 68:11 anasema, Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema, habari ni jeshi kubwa.
soma vizuri basi.
Bwana Analitoa neno lake. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa.
Wewe kama ni mwanamke na huwa unatangaza neno la Yesu Kristo, nyosha mkono. Kama utangazi usije kusema eti wewe ni jeshi.
Toka leo ninakuamuru ulitangaze neno la Kristo ili uwe jeshi
kubwa. Amina. Shangilia Yehova
kwa ajili ya wanawake. Ni siku inang'ara, tena ni siku ya rangi gani?
Sema it is a yellow day.
Sema a yellow day. Kama ni rangi, ina rangi ya njano,
ina rangi ya njano. Bwana wabariki sana wanawake. Haleluya. Amen.